Ni swala nyeti hilo. Kwengineko ni kwamba msako wa kumtafuta polisi mtoro Caroline Kangogo aliyeshutumiwa kwa mauaji ya wanaume wawili akiwemo afisa wa polisi umeingia siku ya saba hivi leo, huku ripoti zikiashiria kuwa afisa huyo wa kike amekuwa akitumia nambari mpya ya simu ambayo kulingana na polisi ilionekana eneo la Litein, kaunti ya Kericho. George Maringa anaarifu zaidi.
Caroline Kangogo bado ni mtoro, polisi wakijaribu kumsaka kwa siku 7 mfululizo tangu mauaji ya watu wawili akiwemo afisa mwenzake wa polisi wa kiume, ambapo kumekuwa na tetesi kwamba alikuwa na uhusiano wa kimahaba naye. Polisi sasa wanachunguza watu wawili ambao huenda Caroline alizungumza nao kabla ya mauaji hayo. Wa kwanza ni daktari wa jinsia ya kiume ambaye kulingana na polisi walifanya mazungumzo na mshukiwa mara kadhaa. Wa pili ni afisa wa polisi mwanamke ambaye anadaiwa kuzungumza kwa njia ya simu na Caroline kwa kipindi cha takriban dakika 16 hivi. Wawili hao, daktari na afisa wa polisi, wameshaandikisha taarifa. Imebainika pia kuwa Caroline Kangogo alinunua laini mpya ya simu ambayo amekuwa akitumia kwa muda sasa. Kulingana na polisi, mara ya mwisho simu hiyo kutumika ilikuwa eneo la Litein, kaunti ya Kericho. Vilevile, polisi wamebaini kuwa Caroline amekuwa akiomba simu za raia wa kawaida ambazo amekuwa akitumia kwa mawasiliano. Hili likibainika kwa kutumia teknolojia inayotambua sauti ya mshukiwa. Siku 7 baadaye, afisa Caroline Kangogo anasakwa huku kitendawili cha anakojificha kikisalia akilini mwa maafisa wenzake wa polisi. George Maringa, KTN News.
Na kiongozi